Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullah.
Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nawaombeni kwa nasaha chache hizi ambazo mtazichukua ikiwa tuko kwenye ardhi ya Allah, kisha kwenye chombo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya ni tumesimama juu yake, ikiwa ni jiwe. Jiwe hili limetupa ibra kubwa sana, hususan katika tukisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijara thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Aya hii ndugu zangu Waislamu inazungumzia maneno mazito sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano kwenye nyoyo zetu, tena akatupigia mfano wa jiwe. Allah anasema kisha zimekuwa ngumu nyoyo za binadamu, kisha zimekuwa ngumu nyoyo za binadamu. Kisha Allah anasema ugumu wake zimepigwa mfano kama jiwe. Lakini katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala hakuibakisha moyo wa mwanadamu kuwa kama jiwe tu, la bal ameonyesha ubora wa jiwe kuliko katika moyo wa mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia moyo wa mwanadamu kupata mwezi kamili wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuchuma uchamungu ndani yake, lakini maal asafu shadid, wachache ambao wametoka na uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anasema wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, hakika imo katika ndani ya miongoni mwa mawe ambayo yanapasuka katika ya jiwe kama lile na kutoka ndani yake mito, maji yakawa yanatoka ndani ya nini? Ndani ya jiwe. Allah subhanahu wa ta'ala apige mfano wa jiwe kwamba lawezekana kupasuka na kutoa maji. Kisha akasema wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-anhar, na ndani ya miongoni mwa mawe hayo kuna yale ambayo hupasuka yakatoka ndani yake mito. Kisha Allah akasema wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, kuna miongoni mwa mawe ambao hupukusika na kulainika na kuvunjika kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jiwe linalainika. Bali maneno haya yanasapotiwa na maneno ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Hashri. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno mazito sana, maneno mazito ya kuhusiana na muda ambao mwanadamu anapewa ili aweze kuzingatia kuijua Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anashindwa kuzingatia maneno kama hayo. Ndugu zangu Waislamu, tuzipime nyoyo zetu ziko vipi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bali zimejiweka mbali vipi katika kufata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na ziko vipi kwenye kulainika haraka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ametuletea Qur'an iwe italainisha nyoyo zetu, lakini maala asaf shadid ni kwamba wachache ambao wanalainika nyoyo zao kwa sababu ya kusoma Qur'an, wachache ambao nyoyo zao zinafuata mwelekeo kwa sababu ya kusoma Qur'an. Katika Qur'an sura Al-Hashr aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha Yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun, ashabu ljannati humul faizun, ashabu ljannati humul faizun. Law anzalna hadha alquran ala jabal, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس، تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Allah anasema lao angeteremsha Qur'an katika majabali ungeyaona yanalainika na kuvunjika kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, muogope Allah, wacha kumwasi Allah. Unatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kusafisha nafsi. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, mweke Allah mbele yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ihfadhillah yahfadhuk, na mimi nakuhusia ihfadhillah yahfadhuk. Kwa haya machache insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.